Mamia ya wanafunzi, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Magreth Mashue aliyekuwa mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro wamejitokeza kuaga mwili wa marehemu huyo mpendwa wao katika viwanja vya chumba cha kuhifadhia maiti ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, huko vilio na simanzi vikitawala. Mwandishi wetu wa mkoani Morogoro ametutumia ripoti inayosomwa studioni.
Magreth anadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana kwa kuvutwa shingo na kupelekea kifo chake na kisha mwili wake kukutwa umetupwa katika vichaka vya mashamba ya chuo hicho. Na hapa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro, Rafu Mahele, anaelezea namna walivyopata taarifa na ripoti ya daktari inavyoeleza.
Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 5 za mchana tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa mtaa wa Lugala. Tulipata taarifa hiyo, tuliondoka kwenda moja kwa moja kwenye tukio hilo na kweli tulifanikiwa kufika na kukuta mwili huo wa jinsia ya kike. Tulichukua hatua za kuufanyia mwili huo uchunguzi wa haraka, na kwa taarifa ya awali ya daktari ilibainika kwamba binti huyo alikutwa amevutwa shingo yake, hali ambayo inaonyesha kwamba inaweza kuwa ndio chanzo cha kifo chake, ingawaje taarifa hiyo bado inaendelea kufanywa uchunguzi.
Ndugu wa marehemu akiwemo kaka yake Fredi Mashue na dada yake Lilian Mashue wanaelezea kuhusiana na tukio hilo.
Kweli sisi kama familia tumepokea kwa masikitiko sana makubwa msiba huu wa mdogo wetu. Kwa kweli inauma kwa sababu mdogo wangu mimi ameuawa kwa kikatili sana. Penda kutoa rai kwa jeshi la polisi, kwa serikali na kwa wananchi pia kwamba wahusika wa watu wa mauaji haya yaliyofanyika kwa mdogo wangu waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria, waweze kutafutwa, na wananchi wangeweza kutoa ushirikiano kwa yote ambaye alishuhudia vitendo hivi.
Alikuwa amesha graduate, kwa hivyo walikuwa kwenye harakati za kumalizia malizia hatua hatua za mwisho za kuondoka ili sasa aweze kurudi nyumbani. Ndipo tukapata taarifa kwamba nadhani siku ya tarehe 14 hivi kwamba mwili wa mdogo wetu umekutwa porini. Mdogo wetu tulimpenda sana, tuliishi naye vizuri, alikuwa binti mwenye tabasamu, alikuwa binti mwenye upendo, alipenda sana mazingira.
Marehemu Magreth Mashue alikuwa ni miongoni mwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine mwaka huu. Alizaliwa Desemba 27 mwaka 1997. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Meki Makali, Tumaini Habari.